Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo popote pale ulipo, ni kualike kwa kusema karibu sana kunako show za VPL ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ni matangazo mubashara kabisa, ama niseme matangazo ya papo. Mchezo mwingine tena kwa siku ya leo. Sunday Komba kutoka Kilimanjaro ni mwamuzi mwambata nambari 1, lakini bila kusahau Pascal Joseph, huyu ni mwamuzi mwambata nambari 2 akitokea kule mkoani Manyara, na Hans Mabena leo ndio fourth official kunako mtanange huu. Hiki ndio kikosi cha wagosi wa Nima Mangush. Mlinda mlango Abubakar Abbas amerejea kunako kikosi, lakini pale mbele naona kuna Francis Mustafa, ingizo jipya. Kunako safu ya kushambulia Francis Mustafa anaanza. Mpiana Munzinzi Platin leo anaanza kunako kikosi cha Azam, bila kusahau Prince Dube Mpumelelo pale katikati namuona Mudathir Yahya Abbas akicheza na Yahya Zaidi Omar wakitengeneza ile safu ya kiungo cha katikati. Coach mkuu George Lwandamina yuko hapo akiwa anaonekana bila shaka yu tayari.
Ya mwalimu Lwandamina, lakini pia ubora wa Wagosi wa Kaya.
Kipenga cha mwamuzi Suleiman Nonga kutoka kule mkoani Kilimanjaro kinapulizwa, inatupa nafasi ya kuianza safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza. Kaya akione haya, weka ndani mpira sasa ule aliyekiwa nzuri kweli kweli, Sami Sultan Kisika akiupokea mpira ule kujaribu kucheza na Niklaus Ukilo dada, mimina mpira ndani sasa ule anakuja na ucheza mina mlango, weka tena ndani kule Mudathir Yahya Abbas, namna gani
Mlinda mlango nadhani timing zake zilikataa. Alitoka pasipo kuwa na timing za kutosha kiasi cha kupelekea ameshindwa kufanya saving ile ambayo alikuwa amejiandaa nayo.
mpira uchezwe. Tenjel Bano na utanguliza mpira mzuri sana ule, nafasi hiyo weka ndani, anamkuja lina mlango, mwamuzi anafunika magoli 12 ya mtu mzima. Alikuwa anakwenda kumsalimia mlinda mlango Sami Sultan Kisika baada ya pasi ambayo ilitengwa, wakaamini kabisa kwamba alikuwa ni offside, akamchukua mlinda mlango, lakini Matias Chigonya hakukubali.
Na ni makosa ya walinzi wa kati, tukizungumzia Agrey Morris pamoja na Daniel Amoah,
Yuko nyuma ya mpira na Matias Chigonya. 1 2 3, Uganda wanautia kunako kamba, wagosi wa Kaya wanatangulia. Imewachukua dakika 9 tu kutengeneza mipango. Banchi la ufundi linanyanyuka hapa, wakichagiza na wenyewe pia wanakwenda kuyasakata mayenu. 1-0.
William Lucian Galas na wengineo. Anazidi kukaa katika ubora wake, lakini anaitumikia vizuri timu yake Wagosi wa Kaya Coastal Union. Hatimaye anaweza kuwatanguliza kunako dakika ya 9 tu kwa mkwaju safi kabisa wa penalti. Coastal 1, Azam FC 0.
Uzuri kweli kweli, Mtenje Albano Juma piga mtu mwamvuli hapa wa chini chini, na unakuwa ni mpira wa faida kwa Azam FC. Mtenje Albano anashangazwa na maamuzi ya mwamuzi.
Na ndio mchezo huu.
Yahya Zaid Omar anaunyanyua mpira ndani sasa kule, lakini amekaa uzuri kweli kweli kweli. Nicolaus mimi na Majalo ndani, mpira mabatizo ule, na anatokea mlinda mlango Ugando kauzuri mno. Daniel Amoah alikwenda akalala manuari kucheza ule mpira. Idi Suleiman Ali wa kuitwa Nado. Idi Suleiman nafasi kwa Azam. Prince Dube Mpumelelo. Dube poteza nafasi nyingine hapa, tenga kwa Bruce Kangwa Marus. Pandisha mpira juu sasa, mpira na Moses Platin. Mwamuzi anasemaje? Na mpira uchezwe. Idi Nado namna gani hapa?
Hatimaye Azam FC, Idi Suleiman Nado anawashangaza mashabiki pale.
Amekosa nafasi ya wazi Idi Suleiman Ali. Ilikuwa ni nafasi mujarab kweli kweli, mwamuzi aliamua kwamba na mpira uchezwe ukamkuta. Huyu ni kocha mkuu wa Azam George Lwandamina, amekuwa kwenye tafakuri jadidi kweli kweli. Pandisha mpira juu sasa ule wadada, mimina mpira ndani kule. Kipenga cha mwamuzi kinasikika hapa kwamba madhambi yamefanyika. Wakati huo Ayub Ruben Lianga ambaye alikwenda akaucheza ule mpira kwa kichwa Mwamuzi ametafsiri kwamba alimtengeneza akawa ngazi ya Hassan Jafar Kibailo, na yuko chini mpaka sasa. Ayub Ruben Lianga pandisha mpira juu ule, Piana Munzinzi Platin, nafasi kwa Azam. Piana namna gani hapa?
28 Mpiana Moses aliwatoroka mabeki wa kati, nikimzungumzia Sefu Biaki pamoja na Kitenge, lakini shoot
Idi Suleiman Ali Nado cheza mlinda mlango hapa.
na tunaweza tukasema kama si umahiri wa mlinda mlango Abubakari Abbas wa kuhakikisha ile posti, basi tungekuwa tunazungumza mambo mengine.
Idi Suleiman Ali aliupata ule mpira, akamtazama mlinda mlango wapi amekaa, Yahya Zaidi nyuma ya mpira, mimina kona ndani ile sasa, anakuja na ucheza na kichwa tena hapa. Uzuri Pascal Kitenge, Ali Salum Ali anaukosa. Ayub Ruben Lianga, mipango inaanza. Prince Dube Mpumelelo jaribu kuchopa ule mpira akimtafuta, weka ndani kulika uzuri kweli kweli. Linda mlango Abubakar Abbas, Pascal Kitenge bado unazagazaga ule mpira. Prince Dube, kibendera cha mwamuzi kinatikiswa na filimbi ya Suleiman Nonga inapulizwa, fanya madhambi.
Naam. Alimkumbatia Center for Coastal.
Mimina Majalo ndani kule, kauzuri kweli kweli, mlinzi wa kati safe Hans Masud Msonga jichanganya yeye mwenyewe, lakini anaingiza mpira ndani kule. Idi Suleiman Ali wanapata kona Azam, na hii ni kona ya pili kwa Azam, wakati Costa hawajapata kona. Weka ndani kule ule mpira anaocheza mlango Yanga uliguswa tena kidogo ule mpira baada ya Ayub Ruben Lianga akipiga semi volley ile. Daniel Amoah anakuja anaugusa kidogo, anausokomeza kuna konyavu, na wanakwenda wanayasakata maneno kati yake na Bruce Kangwa Marus. Kona ambayo ilipigwa fupi ikamiminwa hivi ukaguswa, Ayub Ruben Lianga akaumimina tena mpira ule. Daniel Amoah anakuja anaugusa kidogo tu ule mpira anautia kuna konyavu. 1-1 hiyo hapo.
Nilizungumza tangia awali timing ambazo anatoka nazo mlinda mlango Abubakari Abbas katika siku ya leo kidogo zimekosa umakini.
Na Hamad Waziri Maji Mengi Mtenje Albano.
Kuna burudani katikati ya kiwanja, tukimzungumzia eneo ambalo anapatikana hayo zaidi.
Haya, mwamuzi ameiacha ile sasa. Mimina mpira ndani kule, acheza uzuri kweli kweli Daniel Amoah. Bado Mudathir Yahya Abbas anaondoka na mpira. Jaribio la Azam, anamkunja wa kwanza. Mudathir jaribu kuondoka tena, pasi mtambarizo ile ntengwa ile kule kwa Idi Suleiman Ali, Nado mimina ndani, weka uzuri Kipemba anaucheza mpira huu. Mudathir Yahya bado tena. Idi Suleiman Ali bado tambariza mpira chini chini huku jaribu kumtafuta Kitenge, na mwamuzi amefunika akisema ni mpira wa ikabu utapigwa kuelekezwa kuna kolango la Azam FC baada ya pasi moja mchungulio ya Hamad Rajab Maji Mengi.
Ni utulivu hapa.
Za Kipenga, Kitenge atafanya nini? Kitenge namna gani hapa, mpira unakwenda juu ya lango ule.
Ni jaribio zuri limeshindwa kuzaa matunda. Na kwa jinsi ambavyo tunaona kile ambacho kinaendelea katika dimba la Mkwakwani, sasa mpira
Kibailo ingiza mpira ndani sasa kule, anakaa uzuri Matias Chigonya,
hiyo ikielekea 47, ndio inapelekea vitu kama hivi.
Bruce Kangwa Amarus. Mimina Majalo ndani kule, Prince Dube Mpumelelo, nafasi hiyo, babatizo ule mpira. Prince tena anautenga kwa Idi Nado, namna gani ka uzuri kweli kweli. Hans Masud Msonga, Yahya Zaid kona. Giza ndani kule, namna gani hapa, sentimita chache ule mpira ya lango. Idi Suleiman. Naam, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa safari dakika 45 kipindi cha kwanza. Muda wote ule mwamuzi Suleiman Nonga kutoka Arusha na amepuliza kipenga chake hivi sasa kuianza safari ya dakika 45 kipindi cha pili tena. Idi Suleiman Tengea Zinzi Platin Mina Majalo ndani kule, anakuja na unyaka mlinda mlango, pengine kasa nahodha Gray Morris Ambrose kunako deep freezer ile.
Haya, Ayub Ruben Lianga na Bihaki. Lianga anamkunja mtu hapa, mwamuzi anasemaje? Mpira unakuwa ni wa faida kwa Wagosi wa Kaya. Nzuri kweli kweli kwa Ayub Ruben Lianga.
Spidi iliyopo katika miguu ya Ayubu Lianga ni hazina kubwa sana kwa upande wa Azam katika eneo zima la
Cheza na Ali Salum Ali Kibailo tena. Nafasi kwa Wagosi wa Kaya. Weka ndani kule. Hamad Rajabu maji mengi anamtesa kweli kweli mlinda mlango Matias Chigonya alikwenda akaikokota ya kwanza, ya pili, akaingia kunako kisanduku, akampindua mlinzi wa Azam, akauweka mpira near post. Chigonya anamshinda ule mpira, unazama katika kimia. 2 kwa Wagosi wa Kaya, lakini Azam FC wana bao moja mpaka sasa.
Nadhani labda utasema ni Ahmad Maji Mengi tu, lakini katika msimu uliopita alikuwa ni Ayubu Lianga katika maeneo yale yale, alimchukua Yakubu Mohamed mpaka nyavuni
Kulala yombo ile. Mustafa anaupandisha mpira juu sasa, ule namkuta Chigonya anakwenda na ucheza mpira ule kwa haraka haraka na kunusuru dhahma ile. Lianga alichokifanya pengine yeye mwenyewe ukimuuliza.
kwa Coastal Union, jukwaa la Old Tanga kule. Tunaona mambo yamechangamka.
Haya, Gando kwenda nje ya lango ule mpira. Kwa jaribio moja zuri ambalo walifanya Wagosi wa Kaya tena hapa.
Takribani mita 19 kwa 20 shindwa kulenga na kuacha mashabiki wakikaanga chips zile,
Mabadiliko ambao wanafanyika, Salum Abubakar
kutengeneza mazingira mazima ya umiliki wa mpira,
Salum Abubakar Wadada ingiza mpira ndani sasa, ule unajibiwa na Utosi na Bihaki. Chezo uzuri kweli kweli, Mustafa Francis akicheza na maji mengi Hamad na ukata ule mpira mrefu kweli kweli kule, ataukuta naam, ameukuta, lakini yuko chini ya ulinzi wa Daniel Amoah. Ameuiba ule mpira tena kwa uzuri kweli kweli, alikwenda kalala Manuari. Mwamuzi anasema na mpira uchezo, kipenga kimesikika sasa. Kipenga kinasikika hapa. Angalia papatu papatu jinsi ilivyokuwa.
anaita mng'ang'ane mng'ang'ane ule.
Daniel Amoah piga mpira juu sasa, ule Idi Suleiman Ali yuko onside, weka mpira ndani kule, namna gani anaonyaka mlinda mlango hapa. Liko naona yanafanyika kwa Wagosi wa Kaya. Mtenje Albano Juma anakwenda nje, fanya kazi kubwa kweli kweli katika mchezo wa leo.
Na bado tunaona uhitaji Express, nafasi ambayo ilikuwa ikihitaji umakini mwingi sana, lakini pia hata hali fulani ya undava undava ili kuweza kuimudu eneo lile la kati ambalo lina watu mahiri sana kwa upande wa Azam, haswa ikiwa ameongezeka Sure Boy
Giza ndani mpira ule, Dube anapoteza nafasi hapa. Oh.
Prince Dube dhidi ya Abubakari Abasi, lakini tayari kibendera cha line 2.
Kinga likifungwa na Daniel Amoah. Haji Ugando, mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria ni madhambi yale, na kwa haraka akijaribu kuharakiza yafanye madhambi. Huduma ya kwanza wamefika pale bila shaka. Mwamuzi aliona ile kwamba Francis Mustafa alifanyiwa madhambi na Mudathir anaingia kunako kitabu cha mwamuzi kwa kucheza mchezo ambao haukuwa kiungwana.
Kivutio kikubwa ni kwa daktari wa timu ya Coastal Union Dr. Mganga, anatanguliza vijana, baadaye anaweza kufika kwenda kutoa tiba, lakini aina ya ufikaji wake imekuwa ni burudani. Daktari wa miaka mingi sana.
Naam, hawa ni mashabiki wa Wagosi wa Kaya Mangush wakiendelea kuanikiza na Kigoma kile kama ambavyo unakiona mtazamaji.
Tunaona ni kwa jinsi gani burudani zinapatikana katika lile jukwaa la Old Tanga. Watu mashuhuri kabisa wapo kule wakianikiza shangwe hizi kwa wagosi wa kaya.
Hassan Kibailo nyunyiza Majalo ndani kule na ucheza Daniel Amoah. Anakwenda Chigonya na unyaka ule mpira tena. Kwa uzuri tena Dulaz.
Najibiwa na utosi ule. Haya, bado mpira unazengea zengea pale katika eneo la hatari la Azam. Kauzuru tena Gray Morris Ambrose anaujibu na kichwa tena Gray. Mwamuzi amepuliza kipyenga kuashiria ni madhambi na mpira utachezwa kuelekezwa kuna lango la Wagosi wa Kaya Mangush. Angalia
Tunaona kile kivutano pale katika eneo lile la boksi ya Azam, lakini umakini mwingi umeiacha Azam salama katika jaribio lile la kutaka Wagosi wa Kaya kujipatia bao.
kushanza pia nayaona mabadiliko mengine yakiendelea kufanyika. Ayub Ruben Lianga bila shaka
Hassan Kibailo ni miongoni mwa mabeki mahiri zaidi wa pembeni na bidii yake ya kujituma mwanzo mpaka mwisho wa mchezo imekuwa ni msaada mkubwa sana katika kikosi hichi cha Mwalimu Juma Mgunda. Akitokea mwanzo,
pia nayaona mabadiliko mengine yakiendelea kufanyika. Ayub Ruben Lianga bila shaka
Hassan Kibailo ni miongoni mwa mabeki mahiri zaidi wa pembeni na bidii yake ya kujituma mwanzo mpaka mwisho wa mchezo
ya Abbas. Hey. Kwa Ismail Aziz na anaonyeshwa kadi ya njano, lakini kitendo cha ushujaa ambacho amekifanya na cha ushupavu ni kumpa mkono, kumwambia kwamba fair play.
akatoka na kitu.
Salum Abubakar Salum ingiza mpira ndani sasa, ule unajibiwa na kichwa hapa Mudathir kwenye nafasi na upiga hivyo hivyo kama ulivyokuja, lakini imefika Hassan Kibailo, lakini wakati huu anakaa uzuri kweli kweli Chigonya. Hey. Hey, hey.
Alionekana kutumia zaidi experience yake lakini na kujiamini, lakini bado matarajio yake yameshindwa kwenda na kile ambacho alikitarajia. Si Chigonya katika timing nzuri sana katika mpambano huu wa leo.
Prince Dube jaribu kumtengea Idi Suleiman Ali na anaweka mpira ndani kule, namna gani anakuja mlinzi anaucheza ule mpira. Ali Salum Ali kisikia kujieka rehani ndio
Lango la Wagosi wa Kaya, na kama si jitihada binafsi za Ali Salum Ali Kipemba Jorginho, tungeweza kusema mengine. Kwa jinsi ambavyo nimezungumza ndivyo tunaona Hassan Ahmed.
Idi Suleiman Ali nyuma ya mpira jaribu kuingiza kona ndani kule, unaambamba bado anauondosha tena. Idi Suleiman Ali nyuma ya mpira ingiza kona ndani ile, kosa muunganishaji hapa. Bruce Kangwa Marus anawaambia wacheze huko huko. Ismail Aziz Kada. Kada cheza mlinda mlango hapa. Oh!
Ona Prince Dube endapo mpira unakuwa umemfikia katika maeneo yake, huu hakuna kinginecho, ni nyavu tu kucheza. Lakini Ismail Aziz Kada,
Ingiza ndani mpira sasa ule tena unajibiwa na kichwa hapa. Ismail Aziz Kada alikwenda akakunjuka mlinda mlango naye akajikunjua, mambo yakawa murua kweli kweli. Mpira wa ikabu kwa faida ya Azam. Wadada ingiza mpira ndani ule, weka ndani tena kule, bado anaondosha na kichwa. Wanaondoka vijana wa Wagosi wa Kaya, lakini anakaa uzuri Salum Abubakar Salum, na madhambi yanafanyika hapa,
tunaona wakati muda ukizidi kutaradadi
bado hajaamua. Pambariza mpira chini ule sasa. Nicolas Okilo Wadada anakuja kuvunja kuni zile, wanaondoka Salum Abubakar Salum kijaribu kucheza na Idi Suleiman Ali, mimina mmoja hapa, mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria kwamba ni madhambi. Wakati huu alishamtambuka mtu Idi Suleiman Ali. Wagosi wa Kaya kuondoka na alama tatu. Ingiza ndani kule Salum Abubakar Salum, jibiwa na utosi ule mpira. Yahya Zaid cheza na kichwa hapa. Hassan Kibailo anakwenda na uongezea mwendo. Cheza uzuri kweli kweli Bruce Kangwa Marus kijaribu kumtafuta Mudathir Yahya Wadada, jaribu kucheza na Ismail Aziz Kada, weka ndani kule Majalo mazuri, nafasi kwa Azam, weka mpira tena ule Daniel Amoah anajichanganya yeye mwenyewe namna gani hapa. Oh, Daniel Amoah
salala
ilikuwa pengine ndio ile nkangaja, huenda yakaja mambo kiona nafasi, anakaa uzuri Haji Ugando jaribu kumtikisa Mudathir hapa, mwamuzi anamweka chini hapa. Alikuwa anaondoka Haji Ugando.
inaitwa alikuwa na mburuza.
Nyekundu hapa anapewa Mudathir Yahya Abbas.
Angalia maeneo ambayo Hija Uganda alikuwa akimburuza Mudathir Yahya, bado palikuwa na walinzi ambao walikuwa na uwezo wa kutoa msaada. Na mchezo wa mpira Hassan Ahmed wakati mwingine inapokuwa jasho limekutoka hata mafikirio yanapungua. Ilikuwa bado upo uwezekano wa Nicholas Wadada, lakini uwezekano wa Agrey Morris kuja kufanya dipping upo.
Mabadiliko mengine yanafanyika hapa.
Fanya mabadiliko Wagosi wa Kaya, mabadiliko ambayo naweza nikasema ingizo la Eric Msagati Chachu katika eneo la ushambuliaji.
Haya, mimina mpira wa Majalo ndani sasa kule, lakini Matias Chigonya anakwenda na udaka ule mpira. Shanza haraka haraka ule mpira tayari. Naam. Oh, dakika 90 zinakamilika hapa. Mwamuzi wa mchezo wa leo Suleiman Nonga kutoka mkoani Arusha anapuliza kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo. Hapa ni takwimu za dakika zote 90. Mabao ni mawili kwa Wagosi wa Kaya, lakini utaona bao moja kwa Azam, bila kusahau shuti ambazo zimelenga lango zilikuwa ni 2 na 3 kwa upande wa Azam, yasiyolenga lango ni 3 na 8 kwa upande wa Azam. Kona zilikuwa 9 kwa upande wa Azam. Wagosi wa Kaya hawajapiga kona. Foul 26 zikifanywa na Wagosi wa Kaya, Azam 13. Offside zilikuwa 2 kwa Wagosi wa Kaya, 3 kwa Azam. Yellow card imetoka 1 kwa Wagosi wa Kaya, wakati Azam wakipata 3, na tumeona red card ilikuwa 1. Full time kunako dimba la uwanja wa Mkwakwani Tanga, Wagosi wa Kaya 2, Coastal Union wakipata 2, wakati Azam FC wakipata bao 1. Shukran jazira, tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.